Samueli sura ile ya 7 mstari wa 5 hadi wa 13. Leo sitaki kudili sana kuhubiri, ila natamani kuwaombea baraka, ufungulivu, ulinzi. Wewe niache tu vile Roho Mtakatifu atakavyoniongoza. Kuwa na amani kabisa hapo kwenye kiti chako. Samueli wa kwanza, soma taratibu.
Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu.
Waisraeli waliposikia wakaogopa watu gani?
Wafilisti. Mstari wa 7. Hata Wafilisti waliposikia kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu.
Israeli alimwogopa mtu gani? Israeli alimwogopa mtu gani? Kwa nini aliogopa? Ndio unapaswa ukae unisikilize kwa makini. Usikae hapo kiasala sana. Israeli ni taifa la nguvu, taifa linalolindwa na Mungu, linalindwa na malaika wa Mungu usiku na mchana. Kwa nini waliogopa? Sio sababu ukisema walimtenda Mungu dhambi ndio maana waliogopa, sio sababu. Wenyewe walijua wametenda dhambi. Wenyewe walijua wametenda dhambi. Haya twende.
Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwana-kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli.
Samueli alimlilia Mungu kwa ajili ya watu gani?
Israeli. Bwana
Samueli alimlilia Mungu kwa ajili ya watu gani?
Israeli.
Twende.
Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile.
Nani anapiga ngurumo? Aliyepiga zile ngurumo nani?
Bwana. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli.
Tosha. Mtikise Mkristo mwenzio hapo, mtikise. Mwambie aniangalie. Na akisikia vibaya mwambie sio mimi aliyekutikisa, baba bure. Mwambie usinionee, mchukie kule kama unaweza. Piga makofi Jesus. Israeli taifa la Mungu. Kuna wakati ulinzi uliondoka kwao, wakaanza kusikia upweke, hofu ikawajaa, uoga ukawaingia. Wafilisti wakainuka ili kuwapiga Israeli.
Kusimama kupigana na Wafilisti kwa sababu hofu imewajaa. Hawaoni tena ujasiri waliokuwa nao. Wale watu ambao walikuwa wanawakimbiza hawakuwakimbiza tena. Wakajigundua wao kwamba ni dhaifu. Israeli walijua kabisa vile vita hawataviweza. Nini kifanyike? Robo shekeria baba. Yuko mtu anayesema na Mungu. Ukienda kichwa kichwa tu unakufa. Unaposikia uoga fulani, tambua kuna mtu anasimama mbele yako akwambie jambo la kufanya usije ukafa. Unaweza ukafa na tai shingoni hata kama ni mlokole. Kuna wakati Mungu hataki kwenda mbele yako. Wewe unasema kwa sababu mimi ni mlokole na kwenda, uliza. Soma mazingira. Hawa Israeli walisoma mazingira. Hawawezi kupigana ile vita. Ni watoto waliye juu, lakini mbona hofu imewajaa? Kila mmoja anaona, kila mmoja anaogopa, hakuna anayemtia moyo mwenzake. Walipoiona ile hali, wakamkimbilia Samueli. Samueli, kuna watu wanataka kutuangamiza. Biblia inasema Samueli akawakusanya. Lazima uweko mtu wa kuwakusanya. Na mtu wa kuwakusanya anaposema kusanyikeni ni kukusanyika, kwa sababu usipofanya hivyo mnakwisha. Hii ni kanuni ya Mungu toka zamani, lazima uweko mtu wa kuwakusanya. Na wakati mtu anawakusanya, mkusanyike.
Amina.
Akawakusanya pale Mispa, ndipo wakagundua tatizo lao kwamba tumemkosea Mungu. Wakaomba rehema, lakini kwa habari ya ile vita walikuwa hawawezi kupigana. Ilibidi Samueli aseme neno kwa ajili yao. Samueli akaiona vita kubwa, hawana nguvu za kupigana. Inatakiwa Samueli awasogeze kwa Mungu, awaweke karibu na Mungu. Na kweli ile vita Mungu alisimama. Walikuja kupata nguvu baadaye, baada ya maombi ya Samueli. Wanamwendea kwa unyenyekevu. Biblia inasema wakamlilia Samueli. Israeli walimlilia Samueli, sio malaika. Hawakumlilia malaika, wakamlilia Samueli. Kwa nini haisemi wakamlilia Mungu? Kuna walokole wengine wanajifanya wanaelewa maandiko, hata Biblia yenyewe hawaijui. Simlilie mwanadamu, mlilie Mungu. Inategemeana na huyu mwanadamu yupo kwa ajili gani? Kwa sababu kuna wanadamu wengine ni pambo tu, kama gazeti la ukutani, hafai kumlilia, unamlilia ili iweje? Lakini yuko mwanadamu mwingine amewekwa wakfu na Mungu, amepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya watu. Madhehebu mengine dhaifu hawaoni kama watumishi wao wanaweza wakataka kitu kwao wawasaidie. Ndio maana utamlilia mwanadamu, maana yake huyo mtumishi amefeli zero tupu. Siku zote mimi nakufundisha Biblia. Hata yule mama mwenye madeni mengi ambaye mume wake alikufa aliacha madeni, alienda kwa Elisha akamlilia Elisha juu ya deni lake. Kwani yule mama hakutambua uwepo wa Mungu? Alitambua, ndio maana alisema mimi ni mcha Mungu na mume wangu alikuwa mcha Mungu. Sasa mcha Mungu atambui Mungu yule? Atambui? Ni mcha Mungu, lakini alijua kuna mambo mengine Mungu hawezi kusema kwangu. Ngoja nimuone huyu mtumishi.
Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa? Alikuwa ni mama mwombaji, lakini kuna mambo yalikuwa nje kabisa ya uwezo wake. Kuna jambo lingine Mungu anataka mpaka ufike kwa kuhani wako. Funga, fanya nini, vyovyote vile, lakini anataka ufike. Yako mambo utaomba, lakini kuna jambo Mungu anataka ufike kwa heshima ya kuhani. Na usipoenda ndio kwa heri. Yule mama amemlilia Elisha. Elisha akasema, unataka nikufanyie nini? Unaona? Elisha kusema unataka Mungu akufanyie nini? Anasema unanililia. Kumbe umenitambua mimi ni mtumishi. Umenitambua mimi ni nabii wa Mungu. Unataka nikufanyie nini? Una kitu gani nyumbani? Akaanza kujieleza. Jambo ambalo ameeleza kwa Mungu kwa muda mrefu hajajibiwa. Akaeleza hapo kwa Elisha na majibu yakapatikana. Unakwepa mtumishi wa Mungu Mwakabenga, eti Mungu unamsikiliza huku unampiga chenga Mwakabenga ili utete na Mungu. Subutu. Mmekusanyika hivi hapa, Mungu ameweka mtu hapo. Badala yake aseme kitu ufarijike, aseme kitu pone. Kupunguza masumbufu, katutuma sisi vibarua wake ili watu wapate nafuu, ili watu wasio wakiwa, ili watu wasio yatima. Halo? Elisha akasema nenda nyumbani, watoto wako hawatauzwa, kajifungie ndani, nimekuombea mibaraka. Anaenda na ile neno la mtumishi, si alifanikiwa? Kafanikiwa, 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 kafanikiwa. Yule mama mjane kapata maarifa ambayo hata kwa mume wake hayakuwepo. Akaanza kula maisha. Mwenzake amesepa. Angeendelea kujikausha na kiroho chake. Kiroho chake kila angeendelea kujikausha na kiroho chake. Angekauka tu angesema, Mungu wewe ni mume wa wajane. Asimuone mtumishi wa Mungu. Haya, message yetu inasema usiache kumlilia Mungu kwa ajili. Usiache kumlilia Mungu kwa ajili yetu. Hawa watu wanaosema sio wapagani, ni wacha Mungu. Lakini kuna mtu wanaitambua thamani yake. Wanajua akiomba mambo yatakaa sawa. Wanajua akisema na Mungu ni tofauti na wao wanavyosema naye, atamsikia kwa wepesi. Na walipoenda kwa adabu nzuri, mtumishi, usiache kumlilia Mungu kwa ajili yetu. Ukimwamini mtumishi, yeye lazima ajiongeze, akupiganie. Tuna maadui wanatuzunguka, wanataka kutula nyama. Lia kwa ajili yetu. Akasema, sikilizeni, sitaomba maombi peke yake bila sadaka. Kwa nini sadaka? Ilibidi tafutwe sadaka ya kuteketezwa kwa habari ya ile vita yao. Maana wao kwanza dhaifu, hawawezi kupigana. Ikaletwa sadaka pale. Alipoletwa yule kondoo, akaitengeneza madhabahu, kondoo akachinjwa, akapiga maombi kwa ajili ya Israeli, akafanya maombi kwa ajili ya Israeli. Muda sio mrefu, Wafilisti wakaja juu wawachape Israeli. Sadaka ikawa imefanyaje? Sadaka ikawa imefanyaje? Ishafika. Maanake wakawa wamemwahi adui. Mungu akawa ameshapokea sadaka tayari. Biblia inasema Mungu akaachilia ngurumo, kishindo. Mimi nataka niwaambieni, Mungu anajua pa kumalizia mwanadamu na ujanja wake wote, kwamba huyo anaishi hapo. Sijui awe mfalme awe mtu gani, Mungu anajua huyo anaishi hapo. Huyo ana kiburi na nini, anaishi hapo. Hawa maadui na nini wanaishia pale. Si ametumba mwenyewe na anaijua mioyo ya watu. Ukimletea kitu gani lazima yeyuke. Mungu kashusha kishindo cha ngurumo juu ya adui wa Israeli. Biblia inasema walianza kuanguka wale Wafilisti ambao Israeli ilikuwa inawaogopa, walianza kuanguka, hawajapigwa kishindo. Nataka Mungu afanye hivyo kwa ajili yako. Mungu akaanza kuwasaidia, akaanza kuwasaidia Israeli. Watu waliokuwa na hofu, walikuwa na woga, walikuwa na mashaka, kilichowasaidia kumlilia mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu naye akamlilia nani? Naye akamlilia nani? Kwamba wasaidie hawa. Mungu aliwasaidia kuwasaidia. Mungu aliwasaidia kuwasaidia. Mungu akishushaga kishindo, hapana polisi, hapana mjeshi. Kwani lile jeshi la Washami vipi kule? Halikuwa jeshi? Kuna mtu alisimama pale, yale majeshi ya Washami. Kumbe kishindo cha watu wanne wenye ukoma. Mungu amewasindikiza watu wanne wenye ukoma, alafu akashusha kishindo. Mungu anajua ujanja wa mwanadamu unaishia pale. Na mbwembwe zake na kubeba vyuma na kufanya nini. Mungu anajua huyu mbwembwe zake hizi zote pale. Kwa sababu yule anayebeba vyuma Mungu akimshushia kishindo, pressure. Kifua kile cha vyuma hutakiona. Chote kinadondoka chini. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Israeli aliyekuwa anaogopa alivyoona maadui wanaanguka akapata nguvu, akaanza kuwafukuzia. Kuna watu inawezekana unawaogopa, Mungu anakupa nguvu za kuwafukuzia. Amen. Amen. Tunalindwa na Bwana. Na unapoambiwa na mtumishi wa Mungu fanya kitu fulani, usifanye wewe unajua. Na maana mimi bila kutoa sadaka ya ulinzi Mungu hatanilinda. Hayo ni mawazo finyu. Basi tungesema Israeli wangesema ina maana maombi peke yake akiomba Samueli Mungu hatasikia mpaka ile sadaka. Kwa Samueli alikuwa muombaji? Kwa nini sadaka? Elia alikuwa muombaji? Kwa nini anamwambia Ahabu tunaomba utupatie ng'ombe, mimi unipe ng'ombe mmoja nimtolee Mungu wangu sadaka alafu ndio nishushe moto? Kwa nini asimwambie Mungu shusha tu moto? Hivi unanielewa vizuri? Hivi unanisikiliza vizuri? Kwa nini Elia ni muombaji, alikuwa anashusha na kule mlimani alishusha moto bila nini? Kwa nini wakati wa ile vita ile na manabii wa Baali, maana ilikuwa vita, hakusema nishushe tu bila sadaka? Akisema tupatie sadaka nimtolee Mungu wangu alafu tushushe nini? Moto. Kuwa na maarifa ya kimungu. Walokole wengi wanachelewa kujibiwa kwa sababu wanataka kila kitu bure tu. Mungu hahitaji kitu chochote. Kamuulize Elia, anasema Ahabu, nataka ng'ombe. Ya nini? Nataka nimtolee Mungu ng'ombe alafu nishushe moto.
Utoe mahali sahihi. Wengi hapo wako salama kwa sababu ya sadaka. Na Mungu ili ajue kama unamaanisha kuhitaji msaada, anakupima kwenye vitu unavyotoa. Hakupimi kwa unyenyekevu wa hivi. Huwa wanao hata wapagani. Anakupima kwa vitendo. Nikawa namwangalia yule dada alikuwa anashuhudia hapa, yuko wapi yule mtumishi wa kike? Sogea. Alikuja hapa, maisha yalikuwa magumu sana. Bwana akamtendea muujiza, akapata mtaji. Kabla hajaanza biashara ametoa fungu la kumi. Kaendelea kila hatua anafuata mafundisho anatoa. Sasa unahangaika tena? Si una uhakika nani? Una duka tano hizi. Amekuja hapa anatia huruma, alafu watu walikuwa wanampiga vita kuja hapa. Akasema naenda hivyo. Michawi haiwezi kupapenda hapa. Yaani mpaka wachawi wapapende hapa. Mpaka mchawi unamuuliza njiani kwa Mwakabenga ni wapi, asemeke kule. Kukumaliza kabisa. Tena anaanza na wewe kukuchukia. Kwa sababu umesema Mwakabenga. Kuna watu watakwambia pale. Kuna mtu mwingine anatamani kukupoteza kabisa. Mimi nimewaharibia wachawi vitu vyao. Nimewatia hasara za kutosha. Na penye hapo nafikiri ninataka kuhubiri, mimi nitaka kufungua watu. Bwanji Tanganyika njoo mara moja. Oh, kuna mtu anakutafuta. Ikiamua kumuua namuua tu. Nyosha mkono juu. Tilia watoto wenzenu. Jisalimishe. Nimewaona, kimbia. Kimbia! Kuanzia utosi wa nywele, nyumbani, chumbani, kazini, mwilini. Ehe. Vitu gani mlikuwa mmepanga kufanya hapo? Vitu gani? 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 Nimewakamata na kamba za moto. Leo ni leo. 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 Shetani nimekukamata. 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 Usimwangushe. Nimekukamata. Sema vizuri. Mbona mlipanga mipango mibaya sana kwa mtoto? Kawakosea nini? Kawakosea nini? Mmechokoza. Mnanichokoza. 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 Haya, sema shida yenu. Kwa damu ya Yesu, huu ni moto. Leo ni leo. Ninawachoma. Nawachoma. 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 Nimewakamata kwa jina la Yesu. Nimewakamata. Toa sauti. Haya, ongea. Shida kwa nini kwa mtoto? Subiri wewe. Shida kwa nini kwa mtoto? Shida kwa nini kwa mtoto? Shida yako. Shida yako. Na ukichelewa kuongea anakuua. Ukichelewa kuongea anakuua. Na haribu vitu vyako vyote leo.
Leo ndio mwisho, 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 leo ndio mwisho. Nimekufingia, nimekukamata na kuchoma, na kuchoma. Shida gani umeleta kwa mtoto? Sema kwa sauti, sema kwa sauti. Moto! Yesu ni moto. Na kuchoma na moto, na kuchoma na moto kwenye mwili huu, na kuchoma na moto, na kuchoma na moto, na kuchoma na moto, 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 moto. Nimekukamata leo, nimekukamata na uponi, nimekushika na uponi, nimekushika na uponi, nimekushika na uponi, nimekushika na uponi kwa jina la Yesu. Shida yako nini kwa huyu dada? Unatafuta nini? Unatafuta nini? Atoa mateso yako kwenye mwili huu. Sasa hivi toa, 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 toa uvimbe, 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 toa uvimbe wote, toa wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo uvimbe mmeweka hapo, toa, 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 toa uvimbe kwa jina la Yesu. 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 Toa uvimbe kwa damu ya Yesu. Toa uvimbe, toa uvimbe, toa uvimbe. Toa uvimbe, toa uvimbe, toa uvimbe. Wote, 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 wote. Uvimbe, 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 uvimbe. Maumivu yote kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nafuta, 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 nafuta. Ondoa takataka zenu, ondoa mateso yenu, ondoa, ondoa, ondoa vyote, toa vyote, toa vyote. Nawaua, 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 nawaua. Toa vyote, toa vyote, kisibaki hata kimoja. Hizi ni nguvu za Yesu. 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 Shetani mnaungua, wachawi na waganga wa kienyeji mnaungua, majini yote mnaungua, ibilisi unaungua, majini yote mnaungua. Achia nyama ya mwili, achia damu yake, achia mishipa, achia kila kitu, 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 achia kila kitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aga, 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 beba takataka zenu, beba takataka zenu, beba takataka zenu, ondoa nyama zenu za kipepo kwenye miili ya watu. Toa, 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 toa kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta uvimbe kwa damu ya Yesu. Nafuta magonjwa yote kwa damu ya Yesu. Nafuta kila ugonjwa uliotamkwa na daktari kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Aya, aga, mwende na vitu vyenu, toa mateso yenu, toa magonjwa yenu yote, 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 yote.
Wewe. Sijakuita. Haupo sawa. Why?
Bwana mkesha. Wow. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya msalaba inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Nasema inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Unaweza kukaa tu. Inanena mema. Sema inanena mema. Hallelujah. Inanena mema. Mimi naimba nipo kazini. Hivyo nimesikia kusifu damu ya Yesu. Mimi namaanisha huyo hapo. Damu ya Yesu. Anaimba na mimi. Toka hapa moyoni tuimbe pamoja. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Wakatabambo. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Naimba inanena mema. Wala inanena mema. Inanena. Jifute hivyo hivyo. Inanena mema. Sikia, kaa kwanza hapo chini. Hivi Yesu akikutendea muujiza unaweza ukafanya nini? Hapa, maana nauona muujiza wa Mungu karibu. Rakata bombo, I say. Ora masheke, nataka huyu apokee muujiza mkubwa. Aha. I Lord be climb with the lights. Jesus. Jesus. Oh, asante Yesu kwa ajili ya uponyaji. Asante Yesu kwa ajili ya ufungulivu. Kata basamba the lights. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Bwanji, niangalie huko. Umepona? Shika hizi. Shika. Minya. Minya. Kuna kitu tena unakisikia? Kimepotea. Ulienda hospitalini wakasema una kansa, una saratani. Leo amepokea muujiza hapa. Sema inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Naomba unisikilize. Ameenda rufaa, wamesema unakatwa ziwa. Halikatwi ziwa na uponyaji anapokea. Huu ni muujiza mkubwa. Sema inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Nasema inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Unastahili Mesaya. Matendo yako yanatisha kama nini. Damu inanena. Haleluya. Rokatabasa. Mimi nampenda yule anaimba na mimi huku. Utasikia shuhuda hiyo ya kutisha. Amesumbuliwa na ziwa kwa muda mrefu likatengeneza uvimbe. Akaenda rufaa, wakakata nyama, wakasema nenda nyumbani. Anarudi, wanapokea majibu, anasema hii kansa, mimi naiondoa kansa hapa na hapa kwa. Sisi tunamwona Yesu wa viwango. Damu ya Yesu inanena mema. Mimi naisifu damu ya Yesu hapa ishamaliza kazi. Simama sasa wewe. Yesu wangu amekutendea muujiza mkubwa. Fungua hapo. Na wakati Yesu amekutendea muujiza mkubwa, panga kitu kikubwa cha kumtolea. Acha masiara. Kwa sababu ungezunguka Muhimbili, ungezunguka mpaka India. Lakini Yesu hapa leo kakutendea muujiza mkubwa leo. Sisi hatunaga mambo mengi. Haya, simama. Simama. Ndivyo vile Yesu ameniambia. Shika hapo, minya kabisa, na hutasikia maumivu wala hutaona uvimbe. Shika kwa nguvu. Yes. Aha. Fungua. Fungua macho. Si kimeacha? Eh? Hapa umi. Sema kwa sauti watu wasikie. Ah, ndio panaenda hiyo. Ndio panaenda. Sema tena kwa nguvu. Uvimbe umeenda kwao. Hizo ni nguvu za Yesu. Huyu ni Yesu wa Mwakabenga. Chapia makofi, sijasikia. Simama. Pigia Yesu makofi. Chapia tena makofi. Chapia tena makofi. Chapia Yesu makofi. Ala basheke. Watu wanawawindeni kwenye biashara zenu na wanatafuta pa kukumalizia. Nilikuwa nipo kwenye bustani yangu kule Chwezi, analia sema uvimbe kwenye ziwa silali. Akaenda Mbeya, fika rufaa, wakasema tuchukue nyama alafu tuipeleke. Akachukua nyama. Jana ameenda amepeleka, pata majibu, anasema saratani, kansa. Akawa analia kwenye simu, ambia usilie, Yesu wangu yupo. Akasema baba nikufuate shambani. Akasema wala hauhitaji kunifuata shambani, tukutane kesho baadaye. Yesu leo amemtendea muujiza. Hakuna kansa, hakuna uvimbe, hakuna kansa wala uvimbe, hakutakuwa kilema cha aina yoyote. Nimefuta kwa damu ya Yesu, nimefuta kwa jina la Yesu. Hakuna kansa juu yetu wala hakuna uvimbe. Mpe tena Bwana Yesu tukufu. Chapia tena Yesu makofi. Kaa. Dawa nyingine zaidi ya kukata ziwa. Yesu anataka uzione nguvu zake.
Huyo ndiye Yesu anayetenda. Mwaminini Mungu mpate kuthibitika. Mwaminini manabii wake mpate kufanikiwa. Na leo talala vizuri sana. Hakutakuwa kilema chochote. Nimefuta kwa damu ya msalaba. Jesini njoo. Kwani nani alijua atapona huyu? Sasa sio mwenyewe. Unajua wanasema kwenye miti mingi hakuna wajenzi. Huyu alipata stroke ya mwili mzima. Unaposikia mtu ametendewa, ondoa shaka juu ya tatizo lako. Shida yenu wengine mazoea. Sio stroke kama ile ya mbiote ya upande mmoja, stroke mwili mzima. Kadondoka chini kaparalyze. Nikahangaika naye. Nikamwambia Yesu, nimeshapata maumivu. Nikabeba tatizo lake kama langu, kwa sababu najua umuhimu wake kwangu. Kwa sababu akifa huyu ni kama kiungo chochote, kama moyo wangu umenyofoka na huwezi kunitibu. Nikapambana, nikapigania. Yesu akasema nitamponya. Nikasema sio kumponya tu, arudi kujenga. Pastor Elia hakuamini kama huyu angejenga tena. Hata wengine wako ndani. Leo hakuna kazi anayoshindwa. Na wengine walikuwa wanamwangalia jua Jasini hapa kilema tayari. Ila walikuwa hawaongei. Wako humu. Yesu wa Mwakabenga ametenda. Lakini tumaanishe tunaposali. Nikamsikia kaka yangu na baba yangu Daudi asema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaonekana tele wakati wa mateso. Mateso ndio kama hayo ilikuwa amempata Bwanje, ndio hayo Daudi alikuwa anasema Mungu ataonekana wakati wa mateso. Lakini msimwache Yesu mahali hapa. Kosana na mtu mwingine, lakini sikosana na Yesu wa mahali hapa. Sikosana na Yesu wa Mwakabenga. Mimi nakwambia, hatutishwi na maneno ya madaktari. Sisi tunaye tabibu wa karibu. Wakishashindwa, sisi tunaye tabibu wa karibu. Shida watu wanasahau. Ndio maana tunasema usijivune bila Yesu. Hapa paheshimuni sana. Mtu anayechezea hapa na kupatukana, nyoka naye. Hapa ndipo mahali ambapo nyie mnaponea. Watu wengine wako mtaani huko na wengine ni watumishi wanatukana tukana. Wanafanya vitu gani? Sijisifu Tunduma nzima hii. Sijui Songwe kote wanaletaga vichaa. Kwa nini wasipeleke huko? Kwa nini mfikiria mtafakari? Yesu wangu mmemwona. Nataka nini? Mnataka vidonda? Tangazeni huyu Yesu. Na wewe ambaye mguu mmoja uko ndani mwingine nje, leta mguu ndani kwa jina la Yesu. Naongea na wewe ambaye mguu mmoja ndani mwingine nje, ingiza miguu yote ndani ya House of Prayer. Ingiza miguu yote miwili.
Kiso. Unasali pale kwa Mwakabenga ndio, askofu kwa Mwakabenga ndio. Unasemaga mtume ndio, unasemaga tena nabii ndio, mara mchungaji ndio, mara baba ndio. Wengine hivi ninavyoongea wanajisikia raha. Unajiona mzoefu. Na wewe unachangia kusengenya mpaka mtumishi. Mimi sio saizi yako. Nakwambia kitu mapema, wala sikutishi. Wewe ogopa kunisema mimi kama mnasema wengine waisema. Kitaka upate baraka niseme kwa mazuri tu. Na ila naye baba lakini hiyo sasa naye baba lakini itakugharimu. Wakasema ina maana amesema na Musa peke yake. Hakusema na sisi. Mbona hapa Musa hajashika andiko hapa? Mbona hapa andiko amevunja ile andiko? Ameenda kuoa Mkushi. Wakawa wanajua maandiko eti kuliko nani? Wakajiona wanajua maandiko kuliko nani? Waliongea sana watakatifu wale. Wakawa watakatifu kuliko Musa. Kwenye ibada kiongozi wao Musa. Amina, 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 amina. Wakitoka wamemsengenya. Kwenye ibada kiongozi wao Musa. Amina, amina, amina. Wakitoka wanamsengenya. Kwenye ibada kiongozi wao Mwakabenga. Amina, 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 tunapokea, tunapokea. Wakitoka wamemsema. Kuna mengine Mungu anamficha Mwakabenga sio anasikia, maana atakonda bure. Kuna mengine Mungu alikuwa anamficha Musa, maana kazi nzito, akisikia vyote atapata shida, hataendesha kazi. Lakini Mungu akashuka. Musa, mwambie Haruni na Miriam watoke hapa nje. Nina shida nao. Musa haelewi kuna shida gani. Haelewi kama wamemsema hawajamsema, yeye havijui. Yeye wote ni wanangu, nyinyi ni wanangu, wote nawaombea, pokea baraka, pokea baraka. Wengine zikageuka kuwa matatizo. Pokea baraka tunapokea, wakitoka nje. Pokea baraka tunapokea, baba tunapokea, wakitoka nje zikageuka. Nje pale. Sema watoke nje. Wasikae kabisa kwenye hema huko. Wakatoka nje. Miriam na Haruni, mwingine be mwingine nao. Kwa nini hamkumuogopa kumsema mtumishi wangu? Hivyo tu. Kwa nini hamkuogopa kumsema mtumishi wangu? Hivi viroho hivi vya kuungaunga hivi, mnakuwa na walimu wengi mitaani, hatuwezi kufika. Mkitaka mimi tufike mbali, nikisema geuka twende kulia, wa nikisema hatua mbili tatu mbele, kwa kwa kwa, nikisema geuka kushoto, kaa, hafi mtu hapo. Lakini nikiwaambia jamani, tunasonga kulia hatua mbili, sha sha sha, mwingine anasema hatua mbili za nini? Kuishi. Na wanasema ila kweli za nini hatua mbili? Tunakuishi. Jeshi ambalo linafanikiwa ni jeshi tiifu. Mimi nakupa tu mfano wa kawaida tu wa kumuondoa Idi Amin Nduri. Jitu baya lilikuwa na mwili kuliko baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa mtu wa kawaida sana, lakini maneno yake yenye nguvu, anasema nguvu tunazo, uwezo tunao wa kumuondoa huyu mtu, lakini ukimlinganisha Nyerere na Idi Amin ni vitu viwili tofauti. Maneno ya Nyerere wa Tanzania wakayaamini wale maaskari makomando, wakamsikiliza Nyerere, akaambia mkabilini huyo mtamuweza, wakamsikia. 1 2 3 mbele wakaenda, 1 2 3 mbele wakaenda. Idi Amin na nguvu zake zote zile, aliona vita imemshinda, akaikimbia Uganda pale Entebbe, na kwenye ikulu yake alishindwa kukaa, maana hasira za Watanzania zilikuwa kali. Wamemsikiliza Nyerere alichosema majeshi, Mafanikio ya kumuondoa Idi Amin, walimtii kiongozi. Walimtii kiongozi. Kutii kunaleta mafanikio. Wangesema sasa huyu baba ndo amesemaje sijui na nini. Nyerere alikuwa anaongea pointi tu. Hatuwezi kuchezewa na mtu huyu. Anaongea Nyerere pale, amechafuka, amebadilika. Watu wakachukua yale maneno ya baba wa taifa yakawapa morali ya kazi. Wanamwendea Idi Amin, jitu linatisha, limekimbizwa nchi, aliikimbia nchi. Jeshi letu lilifika mpaka Uganda, ikulu ya Uganda ikazunguka kwa sababu ya kutii. Jeshi la Uganda likaloa, Watanzania wameingia Uganda, jeshi letu likajitawala Uganda. Wewe unasikiaga tu vile vita, unafikiri walishia mpakani? Walifika mpaka Entebbe. Idi Amin huyo ndio. Sisi tumeambiwa ni jeshi la Bwana. Tunapokuwa jeshi la Bwana ili tufanikishe kazi yetu. Sikiliza kiongozi. Sikiliza kiongozi, acha kusikiliza maneno ya watu. Unajua kwa nini watu wamelishindwa hili kanisa? Nikisema mnasikia. Na ndicho ninachowapendea. Mimi ningewakalia nyinyi, nikae na watu sio watiifu. Yaani kama wasumbufu ni mmoja mmoja, hata kwenye kucha ya mwisho kwa ajali. Kwa kazi gani? Mimi nikuache wewe kwa sababu ya watu wawili watatu. Hawakosagi hao. Hata kwa Bwana Yesu walikuwepo. Na huwezi kuwatoa wote. Hao inatakiwa uishi nao hivyo. Unajua huyu ni mtoto wangu ana kilema kile cha masengenyo. Sasa kama unataka ukaage na kilema, shauri yako. Maana unakuwa na ukoma kama wa Naamani. Lakini Naamani alipona. Hata yule alikuwa anakaa mlangoni alipona. Kwa nini wewe usipone? Amani kama hii utaitoa wapi? Ibada nzuri kama hizi utazipata wapi? Ukitoka nyumbani unasema kweli naenda kusali. Na ukitoka kanisani unasema kweli kanisani kwetu Mungu yupo. Nani atuvurugie ibada kama hizi? Ndio maana ukiwa kwenye kanisa la moto kama hivi, chunga kinywa chako. Mungu hataona haya kukuondoa. Amina, nakwambia tu kama mwanangu. Kwa nini Anania aliondoa haraka? Mungu alijua ataleta chachu. Hakuwa wakufa. Kanisa ndio limeanza na moto na nguvu kubwa. Anania na mke wake wameanza masengenyo nyumbani. Kiwanja ulichosema hiki tutampa Mungu kilikuwa kinunuliwi. Petro amefanya maombi, mnampa. Wakasema Petro hajaomba, wao tutampa Mungu, tutampa chote. Wameuza, maombi ya mtumishi wa Mungu Petro yamejibu, wakaanza hizi hela nyingi sana. Kwani Petro aliziona wapi? Hiyo Mwakabenga anazifahamu hizi hela. Aliziona wapi hizi? Hata tukipeleka utu, hata shukuru tu. Wamesahau walivyoahidi, mapatano, makubaliano. Haya, mwanaume anasema wewe mke wangu Safira, ubaki kwanza hapa, maana wewe ni mwoga, nitangulie mimi mwanaume. Wewe mwanaume mbele ya Roho Mtakatifu, unafikiri muda wote utaongea na Mwakabenga? Mbele ya Roho Mtakatifu kuna mwanaume jamani? Mbele ya Roho Mtakatifu yupo mwanaume? Kwa hiyo akaenda kama mwana, hela zingine ameficha nyumbani. Alafu kanisa la moto ndio limeanza. Wewe kufika pale, hii tunashukuru mtumishi wa Mungu Petro, hela hizi hapa Bwana ametenda na kadhalika. Petro anasema mbona unamdanganya Roho Mtakatifu? Kwani hela nyingi sasa ni hizi hizi. Zingine ameficha wapi? Kwa nini unamficha mtumishi? Angesema mahali ya nyumbani ni ngumu, tumeuza kiwanja, lakini Bwana mtumishi wa Mungu, hebu tufikirie basi. Tulikuwa tunataka iwe hivi na hivi, mtumishi atakwambia. Sawa, ukweli utakuweka huru. Akadanganya. Anasema bwana umemdanganya Roho Mtakatifu. Akasema sijadanganya. Akadondoka akafanye? Akadondoka akafanye? Linda kinywa chako.
Linda kinywa chako. Mtikise jirani yako, mwambie linda kinywa chako. Mwambie linda domo hilo. Mwambie sio mimi nasema, ni Baba kule. Akafa. Petro alimfufua? Petro alimfufua? Alihangaika naye? Wakabeba. Kasema vijana kimbizeni. Vijana wakawa wanakimbia kina Jamhuri kwenda kuzika. Vijana wenye nguvu. Wakazika. Hapajapita muda mrefu akawa anakuja mama. Asijue mume wake ameongopa. Yule wa ndoa yule, sweet wake. Anafika pale bebi wake. Tunashukuru maombi yako mtumishi wa Mungu, mambo yameenda vizuri na nini? Sema yameenda vizuri. Hakuna hela zingine ameficha, hapana, ni hizo hizo. Akasema wewe. Na wewe kama alivyodanganya mume wako na wewe unadanganya. Ndio wale wale kasoro majina. Akasema kwa kumbe mdanganya Roho Mtakatifu. Mume wako amedondoka sasa hivi ameenda kuzika. Na wewe utafuata sasa hivi. Mimi ningekuwa mimi ningesema he, gaidi. Ningesema tumepotea njia, baba anaua, anaua, anaua. Na sisi tunaendesha huduma kwa staili nyingine, tumesha kisoma hiki kizazi chetu. Hivyo. Siwezi niige yale ya Petro. Nimekisoma kizazi hiki, natumika katika mazingira yetu. Lakini nikimwambia yule malaika anaweza kukuchapa penyewe au kutegemea, na utajua nimechapwa shangazi. Akadondoka akafanyaje? Ukaenda wapi? Alikuwa mpagani? Alikuwa mpagani? Alikuwa mpagani? Kuna kitu unajifunza hapo? Kuna kitu umejifunza hapo? Mimi usinidanganye. Mimi usinidanganye. Nimetumwa na Yesu, nipo kazini na nimepakwa mafuta kwa ajili yako. Hivyo ufahamu hivyo.